What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Au mnataka kuongea naye? Eh? Wanaomba kuongea naye kidogo. Ndio sehemu wote. Fanyeni mbio ibada inakaribia.
Tayari mimi naanza huko. Tayari. Sawa, Alikiba, pole na msiba. Tunajua umefanya kazi kwa ukaribu na marehemu Gardner, unaweza ukamzungumziaje?
Alikuwa ni kipenzi cha watu wengi, alikuwa kaka yetu na alikuja kitofauti sana katika tasnia ya habari, hadi wanamuziki wakawa wanampenda. Mimi binafsi nimpenda sana, lakini vile vile wasanii walikuwa na ile hamu ya nyimbo yao kuwa introduced na Gardner ikiwa mpya. So ile ilimbebea sifa kubwa sana na ya utangazaji, na yani ni yeye ali create ile trend ya kwake, nyimbo ikitangazwa na yeye inakuwa heshima kubwa pia imepewa. So hata mashabiki, wasikilizaji wa Clouds FM walikuwa wanapata hizo feedback kwamba lazima Gardner akitambulisha mziki na unakwenda vizuri, watu wanafurahia.
Na moment yoyote unakumbuka kwenye maisha?
Yes.
Nyingi tu, nyingi tu, lakini hii ya mwisho tulikuwa wote Mafia wakati tumekwenda kutangaza utalii kule, na Clouds wali participate kwa kiwango kikubwa sana, tukafanya show. Nilikuwa na Gardner, alinifanyia interview ya mwisho. Yes.
Okay, wengi wanamsifia kwa mapinduzi ambayo ameyafanya kwenye hii game ya habari, kwenye habari kiujumla, tasnia ya habari. Wewe sasa hivi unamiliki kituo, unatamani kituo cha redio, unatamani utumwe vijana wa mwezi vipi ama watu wa mwezi vipi, hasa kwa yale ambayo ameyafanya?
You see, hata mimi vijana wangu huwa nawaambia, why can't you invent something? Can't you invent something? Yani, ni lazima uwe outside of your box ili uweze kuwa special. Hata nyinyi wanahabari, there's a lot of ways. Ukikaa chini ukafikiria nje kabisa wanavyofikiria wengine, unaweza ukainvent kitu ambacho utaonekana uko very unique. Usikubali kuwa mtangazaji uitwe tu mtangazaji, bali kuwa mtangazaji ambao una followers wa watu ambao umewa-inspire wengi sana. So Gardner ni mmoja wa hao watu nawazungumzia sasa hivi, ameinspire watu wengi, amefanya watu wengi wenye kupenda, wasiopenda mambo za radio wamependa, wasiopenda music wamependa, the way tu alivyokuwa anafanya kazi yake vizuri. So hicho ndio kitu ambacho ningeweza kusema kwake. Kiukweli tunahitaji vijana ambao wanaweza kufikiria nje ya box. Kama Gardner kukaa kwenye comfort zone yake, ali create kitu na ndio maana ametengeneza fan base kubwa ya sisi wasanii, wasikilizaji, wanahabari wenzake, yani kila mtu amempenda.
Okay. Wakati unakuwa na idea ya kuwa na Crown Media, uliwahi kufikiria labda naweza nikamchukua Gardner aje niongezee uchachu hapa kidogo?
Hapana, hapana. Kwa kweli unajua mimi ni mwanafamilia wa Clouds FM. I used to be with them katika kila kitu. Pia wao pia wameniinspire katika hili. Na kilichonipelekea mimi kuweza kufanya media ni ile kama nilivyokuwa nimehadisia katika story yangu before. Tunakuwa katika fate yetu sisi, tunakwenda humo humo.
Samahani.
Hatuwezi
La mwisho.
Anamalizia, ulikuwa unamalizia?
Ungependa nini ungependa kumwambia nini Malkia Karen? By the way, pia tunafahamu ni msanii mwenzako, amefiwa na mzee wake, neno kwake labda.
Yes. Yes, ningependa cha kumwambia hawezi kunisikiliza sasa hivi, lakini namwombea kwa Mwenyezi Mungu amtie nguvu, subra, kwa sababu hii ni safari yetu wote sisi.
Inshallah.
Kila mtu ana wakati wake. Wakati ametangulia, basi anahitaji tu tumuombee dua. Na asante sana.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?